70s, kuanzia 90s, 80s, ulevi wake ulikuwa percentage ngapi na sasa uko percentage ngapi? Sijui kama ninaeleweka. Tusker ya wakati ule ulevi wake ulikuwa double ya chupa ya saa hii ya Tusker. Double. Which means mtu wa saa hii angekunywa Tusker ya kitambo angeanguka kabla hajafika kwake. Hiyo inamaanisha nini? We are weak katika hivi vitu tunavyovifanya. So if we are weak, let us do it slowly, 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 na baadaye tuache. Tukue watakatifu wa Mungu.
Amen.
Yule alituona mwaka jana akatuhukumu, akituona mwaka huu anaona baraka za watu wa Mungu, anaona wabarikiwa wa Mungu, anaona jemedari wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nikiangalia wanangu wengine hapa, nyinyi hata kama mnasema ni wabaya, si vile nilivyowapata. Wamepiga hatua, wameingia level nyingine. Hata kama wana yao madogo madogo, lakini nasema it is not the way niliwapata. Saa hizi wameingia level mpya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Kama umeketi na mtu mwambie nitakusaidia uwe sawa.
Ndio uwe sawa.
Ama utamtangaza, mwambie nitakusaidia uwe sawa. Kile kinakushinda nitakusaidia. Kama ni maombi nitakusaidia. Amen. Lakini kama ni pesa mpatie kazi. Kama ni pesa fanya nini? Chukua uamuzi hatari. Hapa ni kuchukua uamuzi hatari. Ati jamani nimekuja kwangu sina chochote. Asante jamani, hata sisi pia tuko hivyo, lakini nilikuwa natafuta mtu anioshee nguo. Naweza nioshea jamani. Alafu muulize, na hizi ukiona nguo ukifua naweza kuwa ni pesa ngapi? Why we keep doing that? We are treating you ya kwamba usiwe lazy. Usiwe nini? Lazy. That's why nikaambia vijana watafutie kijana wangu Mandela nyumba. Walipomtafutia na mimi nikasema let me give him a little business. Kutaka kuona kama kweli anataka kuenda level nyingine. Tukampa a little business. So ukimuona amefika kwako, usimpe pesa ya kumsaidia, mpe pesa kwa maana ameleta kitu anauza. Sijui kama tunasikizana. Na kama atakuwa hajakuja na kitu chochote, mtafutie kitu cha kufanya. Kama ni kufyeka hapo nje, mwambie haya sawa. Si leo hujakuja na kitunguu, nilikuwa nataka mtu anifyekee hapa. Tuna kutreat sasa uanze kuchangamka. Kila mtu sasa aanze kuchangamka. Kuna mwingine nasikia yeye anasema ni mgonjwa, anatumia watu message, jamani nitumie. Tena aseme nitumie, nikopeshe, nitakurudishia. Mwambie hata kama we ni mgonjwa njoo nibebee maji, nitakupatia. Siko lakini za kubeba maji. Wacha kutreat watu vibaya. Mnafanya kanisa inakuwa less. That's why matoleo yako chini because hatutoi sadaka. Mzee kanisa akija kwako, mzee kanisa naomba loan, mwambie niko na mjengo huku Bamburi, unaweza kuja ukabeba beba mawe. Pesa siko lakini za mwenye kubeba mawe. Kwani wamama hawabebi mawe? Maana wakati utamsaidia hizo pesa bure, akitoka hapa atasema mzee kanisa alikuwa ananitaka nikamkataa. Sasa mpe kazi, hata kama ulimtaka basi ulimtaka ukiwa umempa kazi. Utakataa mtu ukiwa umempa kazi?
Amen.
Halo?
Hello.
Na Paulo akamwambia Timotheo, msitreat watu vitu ambavyo wasiwe wafanyaji kazi wenye kukaa, wawe wenye kufanya kitu chochote washughulike. Hata kama unataka kuuza nini, kuuza sabuni, wewe njoo unione pastor nataka kuuza sabuni. Hiyo pesa haiwezi nishinda ya kutafutia material. Start something, anza kitu, anza kitu.
Amen.
Piga mayai tuletee hapa, tukitoka ibada tunasema ukipita nunua mayai mawili, utakula, utapeana njiani, umesapoti mwenzako. Akitoka hapa anaenda kuendelea na business.
Amen.
Are we okay with that? Kuchukua uamuzi hatari. Na mkitaka kumaliza vita, nilipatia fulani pesa yako nirudishia. Mwenzako akija kuomba pesa na hauna kazi ya kumpa, kile unafanya mpatie pesa ambayo hutamdai. Amen zimeshuka hapa. Hapo amen zinashuka. Lakini amen zikishuka najua moyo umepokea na baraka imeshuka. Kwa maana siku hizi hata utakopesha mtu pesa na atakwambia nani na uokofu wako wote mzee kanisa. Mimi nafikirianga uliokoka. Mimi najua, ngoja nikwambie, mimi nimesomea principle moja kwa Bible school ya kwamba upande wa pesa haina pasta, haina mshirika, haina rafiki, haina ndugu. Principle ya pesa, kama mtu amekupa ni uilipe. Weka kando upasta, weka kando unani, weka kando Ukristo, hiyo ni kufanya nini? Kulipa. Lakini sisi unaweka Ukristo unakuwa ngao. Uliomba mwenzako unga akakunyima, Ukristo unakuwa ngao. Jamani, na anasemanga ameokoka. Sasa kuokoka, kuna wakati tulikuwa tumepata members wakati kanisa lilikuwa limeanza. Memba mmoja akawa alikuwa ni mchezaji keyboard mzuri na alikuwa na mkewe. Sasa walipokuja wakagundua hapa kuna mashirika. Huyu akajua kuna shirika la Falcon na kuna shirika la Jerusalem. Sasa wakakawana. Mzee akitembea Jerusalem, mama anatembea wapi? Victory. Na sio wanataka kazi, tumelala njaa, hatuna kitu. Hey, nikaja nikakaa chini nikamwambia hapana, fanyeni hivi. Mama Snyder akija ambie watoto wa Falcon wampatie nguo afue. Walimpatia nguo, alisiacha kwa maji akaondoka. Hajawahi rudi mpaka leo. Aliwahi kuja. Kijana naye tukapangana na mwanangu mmoja alikuwa ni Masha, nikamwambia mpeleke mchengoni, akamwambia njoo twende, naenda kutai pesa, nikipewa nikupe kidogo. Walipofika akasema sasa utaanza kubeba hii mawe, ukitoa hapa ukipeleka ghorofa ya pili, ukitoa hapa. Alibeba mawe mbili, aliposhuka hakupanda tena, akapotea na kanisani hawakuja. Halo. Muulize unataka kazi, unataka pesa? Muulize jirani. Anasemaje? Anasema anataka pesa. Mwambie hakuna mahali pesa inaokotwa, pesa inafanyiwa kazi. Halo.
Halo.
Tuko sawa ama hatuko sawa? Chukua uamuzi hatari.
Amen.
Chukua uamuzi nini? Kukacha mtu mwingine wenye ukoma wanne wamelala mahali tu, wakanyimwa chakula, wakaambiwa chakula kimeisha, sasa njaa imeingia mjini, hakuna chakula. Sasa kaeni huko mpaka mufe. Maana ulikuwa ukiwa na ukoma mnatengwa msituni, mnaletewa huko chakula. Sasa wametengwa na habari inayokuja inasema chakula njaa imeingia, no food, kufieni huko. Chama walikaa chini wakasema, hakuna chakula, tutakaa hapa mpaka tufe. Hebu tusome. Hebu hii tusome usikie. Wakachukua uamuzi. Hata kama unagonjeka chukua. Basi walikuwa hapo.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Sikia, na hawa ni wenye ukoma. Ukoma ni ugonjwa gani? Unakata vitole vya mikono, unakata vitole vya miguu, halafu inabaki na kidonda haiponangi mpaka ufe. Na mtu huyu akiishi na watu wazima anawaambukiza. So walikuwa wanatengwa msituni, halafu kamba inawekwa asubuhi kabla wakuletea chakula wanafuta kamba. Wakisikia kamba inatingika wanajua uko mzima. Wanafunga chakula kwa kamba, inafutwa inakuja mpaka penye huko.
Tutakaa hapa hadi tufanye nini? Na ni mwenye ugonjwa. Saa zingine hata ukiwa na ugonjwa, wewe usikae hapo mpaka ufe. Chukua hatua. Ondoka kwenye hiyo eneo. Ondoka kwenye hiyo eneo. Twende. Let's go, let's go.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Kwa maana
Twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Wewe sikia. Sasa tusikufia hapa, lakini tukufie wapi? Church. Are you listening me? Hatutakufia wapi? Usikufie kwako, kufia kazini.
Amen.
Hey, kuna mtu anipati. Usikufie kwako, hata kufia kanisani.
Amen.
Are you getting me right?
Yes.
Yaani ondoka mahali penye pako comfort. Comfort zone ambapo umefika unasikia umeridhika, ondoka. Take risk.
Yes.
Tutakufa vile vile.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Nini kilifanyika kwanza? Endelea, endelea. Nini kilifanyika? 6. Wewe bwana, wacha kulala. Wachana naye. 6 inasema walipokaribia kwenye jeshi la Washami, Mungu aliwashikishia Washami, jeshi la Washami, kishindo cha magari za vita na farasi. Mtu mwenye ukoma hata akanyaki chini na miguu hivi, hatembei hivi, anatembea hivi. Unaona vile anatembea? Hivyo ndiyo anatembea, maana vitole vimedi. Lakini wakitembea hivyo Mungu akawashikisha Washami vishindo. Jamani, ukichukua hatua ni kwamba naenda kutafuta kazi, Mungu atashikisha kishindo kule kazini. Yule bosi hata kama alikuwa anasema hatachukua mtu, lakini utakapokaribia mahali pale, Roho atakuwa ametangulia, anasema mpatie kazi huyu, anahitaji kazi.
Yes. Yes. Yes.
Hey, chukua hatua.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Hatua. Chukua hatua. Mimi nikiwa mchungaji nilikuwa nachukua hatua. Namwambia wanangu walikuwa kanisani, nawaambia sikiza, uko na kazi yeye? Unafanya kazi gani? Mimi nafanya mjengo. Uko wapi raundi? Tuko Nyali. Nikija nifike wapi? Pastor, utaweza mjengo? Nitaweza. Pastor, utaweza kukoroga simiti? Nitaweza. Pastor, utaweza kubeba mawe? Nitaweza. Lakini nikifika huko usiseme ni pastor wangu. Wewe nipe kibarua. Na tena yule alikuwa ananipa kibarua, hata analipwa pesa nyingi kuniliko, na alikuwa atoi fungu la 10. Na hakuna siku nilimwambia toa, nipe sasa saa hii nipe. Nipe, si nimeona umepewa, nipe. Sikuwa namwambia. Tena tukimaliza kazi mimi nashika njia yangu na mguu wangu narudi nyumbani. Yeye alikuwa anaingia matatu anaenda nyumbani na matatu. Mimi na akiniambia pasta panda matatu twende, namwambia nataka kumuona mtu hapa nimuombee. Kwa nini? Sitaki aseme alinisaidia sana. Lakini wewe ushaanza kumwambia hutanunua kalanji, kalanji hutanunua. Hutanunua kasoda. Hello.
Hello.
Huduma inatoka mbali. Ukiona watu wameketi hapa wameketi hivi, Mungu amenipitisha. Wakati ukiona mtu anainuka na kapaasha ananibariki, wewe niache nikule, niache. Niache. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niache. Ukimwona mzee Shibukule saa hizi katumbo kanakuja, muache. Huyu mzee nimemtesa kwa huduma na mzee kanisa nimewasumbua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wangekuwa watu rahisi wangekuwa walitoroka kitambo sana. Na hii ni familia moja. Yeye huyu na Mrs. Oliver, hawa ni jamii moja, familia hii.
Wewe angalia kukaa na hiyo familia miaka hiyo yote. It's not easy. It's God grace. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukae na wenzako kama ndugu.
Amen.
Na wewe pia usisumbue mwenzako sana. Tafuta kitu. Useme leo nikimwendea, nimwendee na dera, nimwambie nauza madera. Mwenzako ukiona amekuja na madera na hajawahi uza madera, amekuja, mnunulie madera kwa bei nzuri. Wacha kumwambia kwa Abdalla kule town madera ni 200 na yeye anakuambia 300. Wewe chukua na 300, support mwenzako.
Amen.
Ati mimi najua kwenye madera inatoka. Wewe kwanza wewe umeliwa hii. Utauzaje madera 400? Utauzaje? Yaani spirit ya discouragement kwa wengine imetuingia Wakristo. Wacha Muislamu apate Muislamu mwenzake ameanza biashara, anamwambia niletee matano, nitapelekea moja fulani na fulani na fulani. Unauzaje tena hapakei na sisi? Ndio maana umaskini wa silver uko kwa mifuko yetu tu, hakuna noti, hakuna elfu. Niseme ama nisiseme? Mwambie mwenzako chukua hatua. Mwaka huu ni mwaka wa restoration. Anza something. Start something. Wewe hata kama umeanza ka grocery na hujaona makastoma wameanza, tueleze. Tutahubiri injili ikifika saa 7 tutakwambia kimbia enda fungua grocery. Tukitoka hapa badala ya kwenda crusade tunakuja crusade kwa hiyo grocery yako. Wewe angalia some people wanapofungua hoteli. Akifungua hoteli, SDA akifungua hoteli, watu wakimaliza kama ni Jumapili leo sasa. Hoteli sasa inafunguliwa, maana Jumamosi ifunguliwi, lakini Jumapili sasa wanamwambia we are coming to support you. Ukienda kwa hiyo hoteli magari yamesimama, yamelala, yamelala, wamejaa kwa hiyo hoteli. Wewe nao unaangalia unasema na hiyo hoteli imefunguliwa juzi na watu wamejaa, na maanisha inapika chakula kizuri, na wewe pia unafanya nini? Lakini sisi nani aliyeturoka? Wa Pentekoste. Kuna mtu mwingine aliye take risk wakina Yohana na Petro wanaenda wapi? Hekaluni. Walipofika hekaluni, watu wa hekalu wakaanza kuwachekelea. Walikuwa wanajifanya Yesu akiwa ati wanaponya wagonjwa, ati wako nafanya miujiza. Mbona siku hizi miujiza ilikwisha? Ilikwisha. Yohana, Petro akamuita Yohana akamwambia, hebu njoo kidogo tuongee. Wewe unasikia? Umesikia vile wamesema? Ati miujiza ilifanya nini? Yohana akamwambia, lakini kuna kiwete hapo nje kwa gate. Wewe unasemaje? To take risk. Twende tufanyeje? Tumuombee. Wewe ukujua juzi Pentecost tulipatwa na kipawa tukatema kwa ndimi. Akasema kweli twende. Ukisoma vizuri hiyo maandiko unasikia hawa jamaa walitoka ndani na hasira, hawakuja bure. Tukazie macho, tukazie. Pesa, dhahabu hatuna, lakini kile tuko nacho jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tukazie macho. Mpaka yule jamaa kashindwa, kwani kuna vita? Kama bado anawayawaya, huyu akakamata huu mkono, huyu mwingine. Maandiko akasema wakamnyanyua fiu. Akasikia nguvu chwa. Akakimbia ndani ya church, nimepona, nimepona.
Wenye midomo mwaka huu tunawanyamazisha. Ukichukua uamuzi, chochote utachukua uamuzi kitanyamazisha waliokusema. Chochote utachukua uamuzi kitanyamazisha midomo waliokusema. Sema ye.
Ukichukua uamuzi, hata Yesu anakaa pale anasema, matamu amechukua uamuzi, sitawaacha, sitawapungukia. Vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa pamoja nao, na chochote utakachoshika kitabarikiwa.
Ndiyo maana anasema nitabariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Hata kama unasukuma mkokoteni.
Mfalme, siwezi kuenda nikaongea naye, na nikimngojea aje itachukua muda, tutakuwa tumeuawa.
Akasema, chukueni siku 3 mniombee, na mtakaponiombea usiku na mchana, na mimi nitakwenda kinyume. Walipoomba siku ya 3 wakamaliza maombi, Esther akaingia kwenye palace. Vua. Maandiko yanasema anayeingia kwenye palace wakiongea masharti auawe. Lakini mfalme akasema muache mpenzi aje. Wakati mwingine mtu tumia weakness ulionayo kubarikiwa na kuinuliwa. Akasema muache mpenzi aje. Mpenzi aliposogea akasema sema, hata kama unataka nusu ya ufalme. Akasema hapana mfalme, nimetengeneza karamu leo jioni, naomba uje, lakini uje na huyo rafiki yako. Akasema tutakuja. Walipofika jioni wakaenda, akatengeneza karamu. Mfalme akasema sema. Akasema leo sitasema, nimetengeneza karamu ingine kesho, tena uje na huyo rafiki yako. Tena kesho yake akatengeneza karamu. Walipofika akasema mpenzi, ni nini kinaumiza roho yako? Nini kinaumiza moyo wako? Wakati mwingine Mungu anaangalia, anataka kuona yule mwana maombi, nini kinaumiza moyo wake, yule mhubiri wake mzuri, yule mwalimu wake wa neno mzuri, yule mwimbaji wake mzuri, nini kinaumiza moyo wake? Na aliposema kwamba ni huyu adui yangu anataka kunimaliza na Wayahudi wote, akasema gai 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 gai, huyu ndio nilifikiria ni rafiki yangu. Ninaomba Bwana kuondolewa wakina Naamani, wakina Naamani walio kinyume chako, wakina Naamani wanaopanga kukumaliza. Roho wa Bwana wamalize, Roho wa Bwana wamalize. Kila roho ya kina Naamani ipigwe na Shadrach, Meshach na Abednego. Wakawauliza Shadrach, Meshach na Abednego, mtaweza kujiondoa kwenye hili? Mfalme akasema mnaweza jitetea. Wakasema sikia mfalme, hatuwezi tukajitetea, lakini tuko tayari kuingia kwenye moto. Mambo ni mawili, mambo ni mawili, mambo ni mawili, mambo ni mawili, aidha tufe ama tutoke tukiwa hai, lakini hatutaabudu miungu. Kuna mtu achukua uamuzi, miungu ya baba yake hataiabudu, miungu ya kwao hataiabudu, miungu ya kazini hataiabudu. Hey! Mfalme akasema kwa sababu hamtaki kujitetea, basi fungueni tanuru waweke ndani. Wakaingia ndani ya tanuru, lakini wakiwa ndani ya tanuru, mfalme akiangalia ndani, waliweka watu watatu na anawaona watu wanne. Anaanza kuuliza, tuliweka watu wangapi? Tuliweka watu watatu, na yule wa nne ametokea wapi? Anafanana mwana wa miungu. You are not alone. Ukichukua uamuzi hauendi peke yako, hauendi peke yako.
Nasema hivi, ukichukua uamuzi hauendi peke yako. Kuna jamaa anakufuatanga nyuma tu ako na wewe. Kuna jamaa ametangulia, anaitangulia kutesti. Wakamchukua Yona wakamrusha ndani ya maji, wakifikiria Yona atakufa na maji. Ehe, wale wanaotembea na Kristo hata maji huwezi wamaliza.
Samaki ikambeba ikasema, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Akachukuta amefika wapi? Nineve. Lakini kabla afike Nineve, ndani ya tumbo alifanya agano na Mungu, akamwambia Baba, nikitoka ndani ya tumbo ya samaki nikiwa mzima sitaacha neno. Kuna watu wamepitia shida, kuna watu wameteseka mwaka jana, kuna watu wameteseka 2024, kuna watu wameteseka mwaka jana. Ninawaambia wanako karibu kutemwa, mnatemwa na samaki, mnatemwa na maadui, mnatemwa na nyungu, mnatemwa na mitungi, mnatemwa na ndongole. Pokea neema. Daudi kijana mdogo akamkuta Goliatho anamsengenya Mungu, anamtusi Mungu na kumdhihaki. Daudi akasema, ni nani huyu anayemtusi Mungu wangu?
Mungu wangu aliyeniokoa na tumbo na simba, huyo Mungu ataniokoa kwa huyo Mfilisti. Ndugu zake wakamwambia, rudi nyumbani, wewe kijana, wacha kierere. Kierere yako itakuponya siku moja, kierere yako itakuokoa siku moja. Usiache kuomba, usiache kukemea, usiache kubomoa, usiache kuinua mikono, usiache kusoma neno. Goliathi anaanguka, Goliathi anaanguka, Goliathi anaanguka, Goliathi anaanguka. Goliathi wa mama yako anaanguka, Goliathi wa baba yako anaanguka, Goliathi wa familia yenu anaanguka, Goliathi wa ulevi anaanguka, Goliathi wa ndoa yako anaanguka. Goliathi hauna uwezo katika jina la Yesu. Ninaomba Daudi ainuke, ninaomba Daudi ainuke, Daudi ainuke sasa, aliye tayari kuchukua uamuzi, Daudi aliye tayari kuchukua uamuzi. Unaingia vita sasa na Goliathi, unaingia vita sasa na Goliathi. Mimi sijui Goliathi wako ni nani. Goliathi wako anaweza kuwa ni kazi, Goliathi wako anaweza kuwa ni magonjwa, Goliathi wako anaweza kuwa ni kule unaishi. Ingia ndani ya maombi,